Laana ziko hapo hapo, so chaguo ni lako. Utachukua baraka ama utachukua laana, hilo ni lako wewe mwenyewe, lakini najua hakuna aliyekujia laana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono wako, sema mimi sijakujia laana, sijakujia laana, ni baraka nimekujia, nimekuja kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza muda, tunaenda kuingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuingia kwenye maombi, na kama vile nilivyowaambia, tujaribu, tujitahidi, tuwe serious na maombi, kwa sababu maombi ndiyo njia pekee ambayo Mungu aliiweka kwa mwanadamu kama funguo mwanzo na kama pia silaha ya kupigana na yule adui. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako atakuweza wewe kama mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako atakuweza kama wewe sio mtu wa maombi, lakini ukiwa wewe ni mtu wa maombi, adui hatakuweza. Mbali na hiyo pia, maombi ndio yanayofungua, ni funguo ambayo inafungua hiyo hazina. Hii milango imefungwa, ilikuwa imefungwa, imefunguliwa na nini? Imefunguliwa na funguo, iko wazi sasa hivi. Maombi ni funguo. Funguo ndio itakufanya wewe uje ufungue hizo hazina zako uchukue. Lakini kama utakuwa hakuna maombi, hazina utazichukua vipi? Itakuwa ni ngumu kuchukua hazina zako, kwa sababu maombi ndiyo suluhu pekee la wewe na Mungu kupatia ile hazina, hata mbinguni, hata hapa duniani. Funguo ziliachwa hapa, na pia mbinguni zipo. Tunaambiwa kinachofunguliwa duniani hata mbinguni kiko vipi? Kiko wazi. Kwa hivyo ni wewe kufungua na kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tu hapa amen, lakini tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Basi umefika ule wakati tunapoenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu, weka mikono yako juu, umwambie Bwana, hiyo ni amri ya kwamba umesarenda mbele zake, kwamba pia unamshukuru. Baba, tunakushukuru kwa wakati na majira haya. Baba, tunakutukuza, tumekuja mbele zako wanao. Baba, tunakushukuru, tumekuona wiki mzima ukitupigania. Tumekuona Bwana Yesu ukitutetea. Tumekuwa nawe Baba kuanzia Jumatatu. Tumekuona Baba ukitenda kuanzia siku hiyo mpaka kufikia siku ya leo. Si uwezo wetu, si mamlaka yetu Baba. Tunasema ni asante Mtakatifu kwa sababu unaweza. Tunasema ni asante Baba kwa sababu unatutenda makuu. Tunasema ni asante Baba, maana tumekuona ukitenda kwenye nyumba hii. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa kibali. Tunakushukuru Baba kwa uwezo. Tunakushukuru Baba kwa mamlaka. Baba, si uwezo wetu Baba, si nguvu zetu, bali ni nguvu zako na uwezo wako Mungu ishie milele. Tukisema ni asante Baba kwa sababu umetulinda. Tukisema ni asante Baba maana umetupa pumzi. Tukisema ni asante maana Baba umekuwa tegemeo letu. Baba, sema ni asante wakati huu na majira haya Jehova, tunapoungana Baba na makerubi kuja mbele zako Jehova, tukikushukuru, tukikuinua kwa sababu unatenda. Tumekuona ukitenda Baba kwenye nyumba hii, tumekuona ukitenda Baba kwenye majumba zetu, tumekuona Baba ukitenda kwenye makazi yetu. Tegemeo na kimbilio letu ni wewe Baba. Tunasema ni asante Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo Baba, tunakuinua wakati huu Baba, tunakutukuza wewe. Ndio mwanzo na wewe ndio mwisho, wewe ndio Alfa na wewe ndio Omega. Baba, tukujitukuze kwenye nyumba hii Baba, mtetezi wetu ni wewe. Tunakuita majira haya, shuka na nguvu zako na uwezo wako Baba, uende ukaweze kuhudumia watu Jehova, waliokuja wagonjwa kwenye nyumba hii. Tunatangaza uponyaji Jehova, aliyekuja hana kazi Baba, tunaomba Baba mtu yule akapate kazi. Aliyekuja Baba hana ndoa, tunaomba Baba mtu yule akapate ndoa. Aliyekuja Baba hana amevunjikiwa Jehova, tunatangaza Baba urejesho kwake, tukisema tunashukuru Bwana Yesu kwa jinsi ulivyotulinda na kutupigania. Tunasema tuna asante Bwana Yesu kwa jinsi ulivyotulinda. Tungekuwa hapa Jehova, si uwezo wetu, mamlaka yetu. Kunao walio mahospitalini, kunao ambao wanatumia maoxygen, lakini mimi na wewe Baba, wametupa nguvu, wametupa pumzi, ametupa uhai Baba, tunapumua mpaka siku ya leo, maana tumekuja kwake kusema ni asante Baba, ni asante kwa wakati majira haya Baba, tunakuinua wewe Baba, maana Baba wewe ndio jemedari. Tukisema ni asante kwa sababu unaweza, tukisema ni asante kwa sababu tumekuona ukitenda, tunasema ni asante maana tumekuona ukitenda makuu Baba. Tunasema ni asante Bwana Yesu kwa sababu tumekuona ukiponya. Tunasema ni asante Bwana Yesu kwa sababu tumekuona ukifungua. Baba, tunaomba wewe Baba, tunaomba uwepo wako mahali hapa. Baba, tunaomba nguvu zako mahali hapa. Baba, tunaomba uwezo wako mahali hapa. Uende Baba ukatupigania na kutetea. Uende Baba ukatufungue kwa viwango vya juu. Uende Baba ukatupe mahitaji ya moyo wetu. Aliye anahitaji huduma Baba ukampe huduma. Anahitaji kazi Baba uende ukampe kazi. Tunasema njooni kwangu ninyi wote wenye kusumbuka na kulemewa, nami nitawapumzisha. Baba, wanao tumekuja mbele zako Baba, tumekutana mbele zako tukiwa na matatizo aina mbalimbali. Baba, tunaomba uponyaji. Baba, tunaomba vibali. Baba, tunaomba huduma kwako, kwa sababu kwako Baba hakuna kisichowezekana. Tunasema ni asante Bwana Yesu, tunasema ni asante Jehova, tunasema ni asante Mtakatifu, maana wewe ndio mwisho na mwanzo, wewe ndio mwanzo na mwisho Jehova. Tunasema ni asante kwa wakati huu, tunasema ni asante hata kwa ajili ya wale ambao hawajafika kwa ibada, tunasema ni asante hata wale walio majumbani, tunasema ni asante hata wale ambao wanatuangalia kwenye TV yetu, tunasema ni asante hata kwa wale wanaojiandaa Baba, tunawakabidhi mikononi mwako. Nenda Baba ukatande kila sehemu, nenda Baba ukashike doria kila upande, nenda Baba ukawaongoze mahali hapa watakapokuja kwa ibada Baba. Tunaomba Jehova uwezo wako ukawalete mahali hapa. Tunaomba Baba uwezo wako ukajitukuze, uwezo wako Baba uende ukachukue mamlaka, uwezo wako Jehova ukachukue nguvu zote. Tunasema ni asante kwa sababu unaweza. Tunasema ni asante maana wewe mtakatifu. Tunasema ni asante maana wewe ni Alfa na Omega. Baba, tunakuhitaji Baba, tunahitaji uwepo wako Baba, tunahitaji nguvu zako, maana bila wewe hatutaweza Jehova. Tunasema bila wewe hatutaweza Baba. Wewe ndio kimbilio letu Jehova, utuongoze wewe Baba, na tushike mkono, utembee nasi mahali popote, uingie tuingie hapo Baba, utoke tutokapo Bwana Yesu, maana wewe Bwana kiongozi mwema, wewe ndio mchungaji mwema Baba. Huwezi kuacha kondoo wako watakuanguka Baba, unaenda kutuchunga jinsi uwezavyo, unaenda kututumia tu kama chombo, lakini mchungaji pale unaenda kwa wewe. Tukisema ni asante Baba kwa sababu unaweza, tukisema ni asante hata kwa ajili wale ambao wanatuangalia kwenye YouTube yetu, tukisema ni asante hata kwa ajili ya wale wanaojiandaa Baba, nenda ukajitukuze Baba, nenda ukainue mtu leo Baba, nenda ukashike mkono mtu mmoja kwenye nyumba hii Baba, nenda ukainue huduma yetu Baba, nenda kuonekanike kwa viwango vikubwa. Tukisema ni asante maana wewe mtakatifu, tukisema ni asante kwa sababu unaweza Baba, tunasema ni asante wakati huu Baba, tunakuinua Jehova, tunakuinua kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna wanayeweza kama wewe. Wewe ndio mweza wa yote Baba, hakuna lisilowezekana kwako, hakuna Baba lisilowezekana mikononi mwako. Ardhi na mbingu Baba uliumba wewe, wewe ndio kimbilio letu na tegemeo letu. Tunapoungana mahala hapa Jehova, tunatangaza uponyaji kwenye nyumba hii. Tunapokaa mahala hapa Jehova, nenda ukachukue nafasi Baba kwenye nyumba hii. Tunakuita wewe Mungu, Mungu wa Israeli Baba, Mungu mweza wa yote Baba, Mungu kimbilio letu Jehova, tukisema ni asante kwa sababu unaweza, tukisema ni asante Jehova, maana tunahitaji uwepo wako, tukisema ni asante Bwana Yesu, maana wewe ni mweza wa yote Baba, tunakuita wakati huu Baba, tunakuhitaji wakati huu Baba, tunakuhitaji siku ya leo Baba, utushike mkono wewe Baba, utembee nasi, chukua nafasi Baba kwenye madhabahu hii, chukua nafasi Baba kwenye ndoa zetu, chukua nafasi Baba kwenye kazi zetu, utuongoze wewe Jehova, maana wewe ndio tegemeo letu na kimbilio letu. Tunasema ni asante kwa sababu unaweza, tunasema ni asante maana wewe mtakatifu Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua maana Baba wewe ndio kimbilio letu. Tunasema ni asante kwa sababu unakuchukua nafasi. Hata president wa shukuru Jehova tunawakabidhi mikononi mwako. Mtumishi wa Mungu Jehova tunamkabidhi mikononi mwako. Nenda ukachukue nafasi Jehova, utuongoze wewe Baba, tukijiongoza wenyewe hatutaweza. Nenda Baba ukapigane na wanaopigana nasi. Tayari silaha zimeinuliwa Baba, lakini unapochukua nafasi wewe Baba, wewe ni jemedari wa vita Baba, tutaenda kuweza kushinda vita vile Baba. Chukua nafasi Baba kwenye washirika wetu, chukua nafasi hata kwa ajili ya nchi yetu. Tunakuhitaji wewe Baba, tunakuhitaji wewe Jehova, kwa nyumba zetu Jehova, kwa makazi zetu Bwana Yesu, kwa makazi zetu onekanika Baba, hata kwa huduma zetu tunakuhitaji wewe. Chukua nafasi Baba, utuongoze wewe. Chukua nafasi Baba, unene na watu wako. Chukua nafasi Baba, ujidhihirishe mbele za watu wako Baba, nenda kuonekane Baba, nenda kujitukuze, maana ufalme Baba ni wako Baba. Wewe ndio mtakatifu Baba, wewe ndio mweza wa yote. Chukua nafasi Baba kwenye nyumba hii, hata wale wanaojiandaa Baba, hata wale wanaotuangalia YouTube yetu Baba, waongoze wewe, tegemeo na kimbilio letu ni kwako. Tukisema ni asante Bwana Yesu, tukisema ni asante muweza wa yote. Baba, chukua nafasi kwenye nyumba hii, usijiongoze wenyewe Baba, uende ukatuongoze wewe. Tunavikabidhi vipindi vyetu Baba mikononi mwako Jehova. Nenda Baba ukachukue nafasi. Watakaoimba Bwana Yesu wasiimbe tu mambo yao Baba, bali Baba nenda ukaimbe na watu wako watakaoingia hapa Baba, nenda ukachukue nafasi Jehova. Hata mtumishi wa Mungu kamtumie tu jinsi uwezavyo, maana maandiko yanasema mwanadamu hata
Asubuhi ya leo Bwana Yesu, usitupite. Ondoa maisha ya mateso, ondoa maisha ya kilio. Bwana badilisha, badilisha Baba, badilisha Bwana, badilisha Yesu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana shuka sasa, kutana na watu wako Baba, kutana na watu wako Yesu, kutana na watu wako Bwana, maana kwako hakuna linalokushinda. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na tena mwisho Baba, hufananishwi na chochote, hulinganishwi na chochote Bwana. Matendo yako ni makuu Baba, matendo yako ni ajabu. Na kuita asubuhi ya leo Baba, kutana nasi Jehova, kutana nasi Bwana, kutana nasi Yesu, kutana nasi Baba. Ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Yesu, unene nami Baba, nena nami Yesu, nena nami Jehova. Nakula kila ngome za giza, kila roho yoyote inayochindwa kinyume ya maisha yangu, haijalishi ni madhabahu gani, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya laana, madhabahu ya mateso, madhabahu ya kuhangaika, madhabahu ya kuzimu, Bwana ninaivunja leo, nasambaratisha. Achilia moto, kausha kila ngome za giza, kausha kila madhabahu, kausha kila uchawi, kausha kila uganga, sambaratisha Baba, sambaratisha leo kila uchawi wote Bwana. Baba ninaukamata, ninasambaratisha nguvu ya kuzimu leo, ninainyamazisha roho ya kuzimu Baba, ninainyamazisha katika jina la Yesu. Achilia nguvu zako Baba, achilia neema yako Bwana, achilia kibali chako Yesu. Nena na watu wako, badilisha maisha yetu. Tunahitaji tukutane na wewe siku ya leo Baba, ikiwa ni siku ya kubarikiwa, tunahitaji ya kwamba Bwana ukabariki maisha yetu, ukabariki Baba yangu maisha yetu Bwana, yakawe ya kubarikiwa. Kila vifungo vya uchawi vikafunguke sasa. Fungua maisha yetu Baba, waliotabiri mabaya, waliotabiri mabaya juu ya maisha yetu, wakasema ya kwamba Bwana tutaishi katika maisha ya kuhangaika. Leo tunakataa hiyo roho, hiyo roho ya kuhangaika Bwana tunaikamata Baba, tunaikamata, tunaisambaratisha sasa, tunaisambaratisha hiyo roho ikamatwe sasa, hiyo roho ikamatwe sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba tunabomoa madhabahu ya giza Baba, tunabomoa asubuhi ya leo Jehova, kamata kila anga, kamata kila uchawi, kamata kila mapepo, kila nguvu ya kuzimu Bwana, achilia moto maenti wa giza Baba, achilia moto maroho ya devil worshiper Baba, achilia moto, sambaratisha sasa kila uchawi Baba, sambaratisha sasa, sambaratisha sasa. Ingia mbele za Bwana mpendwa, mwambie Mungu yuko hapa, anasikia maombi yako, anasikia kilio chako, anasikia unavyoomba. Ukinyamaza naye atanyamaza, lakini ukimwambia atasikia. Mwambie leo niko hapa, mwambie leo niko hapa. Fungua moyo wako sasa, omba kutoka moyoni, mwambie Bwana nimechoka, mwambie Bwana nimechoka, ondoa kilio changu, ondoa matatizo yangu, fungua maisha yangu. Omba sasa, omba, mwambie Bwana, mwambie Bwana shughulike, mwambie Bwana shughulike katika jina la Yesu. Baba ninakuhitaji, Baba ninakuhitaji, nena na watu wako Yesu, nena na watu wako Baba, nena na watu wako Yesu. Baba, kutana na mioyo yetu, maana Bwana hatuwezi, tunahitaji tukutane na wewe, tunahitaji utuongoze Bwana, tunahitaji ututetee Yesu. Bwana tupiganie.
Baba, tushindanie Mfalme, maana wewe ndiwe mtetezi, wewe ndiwe kimbilio pekee, wewe ndiwe msaada pekee, mwanzo na tena mwisho ni wewe. Wewe ni Alfa na Omega Bwana, hufananishwi na chochote. Tunahitaji tukuone Yesu, tunahitaji ukatende Bwana, tenda maajabu maishani mwetu, tenda miujiza siku ya leo, tenda miujiza Baba yangu. Tunahitaji kukutana na wewe asubuhi ya leo. Baba, kutana nasi Jehova, kutana nasi Baba, kutana nasi Jehova, kutana nasi Bwana, kutana nasi Baba. Bwana, usitupite, usipite hata mtu mmoja mahali hapa. Bwana Yesu, usitupite siku ya leo Bwana, fungua maisha yetu, fungua maisha yetu Bwana. Leo Baba, tukapokea baraka kutoka kwako Yesu. Oh, rika ya bosaya, rika talababosaya, yabaseketeribosia, na yawasika yabosia, rikata yabosaya, rikalababosaya. Bwana, ninaitisha moto, naitisha nguvu ya Mungu sasa, naitisha neema ya ajabu katika maisha yetu Bwana. Baba, yawe maisha ya baraka, maisha yetu Baba, tukatembee nawe Yesu, tukatembee na wewe Jehova, tukatembee na wewe Yesu. Usituache Baba, usitupite Bwana, usitupite siku ya leo. Tunahitaji Baba utuongoze Bwana, tuongoze Baba, tuongoze. Tukuka Baba siku ya leo, tukuka Baba yangu, tukuka Baba yangu, tukuka Jehova, katika jina la Yesu. Oh, ni Bosaya, Baba ni Bosaya, nikatala Bosaya, aliye amefungwa kuanzia leo Baba, tembea mahali hapa Bwana, fungua kila vifungo leo, fungua kila vifungo sasa, tembea kila mmoja Bwana Yesu, kamfungue Baba, mfungue, waeke huru sasa Baba, waeke huru Jehova. Baba, achilia nguvu ya maombi juu yao Bwana, ninatabiri ya kwamba Bwana ukafungue maisha yao yakawe huru. Bwana, tembelea maisha yao Yesu, watembelee asubuhi ya leo Bwana, tembelea maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uko wapi Bwana? Uko wapi Jehova? Uko wapi Baba? Tunakuhitaji Yesu. Baba, sema nasi, sema nasi Baba, sema nasi asubuhi ya leo, sema nasi Bwana. Wasemaje Baba? Ni kwa ajili ya maisha yetu. Wasemaje Bwana? Kwa ajili yetu siku ya leo, maana Bwana tuko mahali hapa, tunahitaji kukutana na wewe, tunahitaji Bwana usitupite. Yesu tuongoze Baba, tusaidie Jehova. Oh, rika ya bosaya yabaseketeribosia rikalababosaya yabaseketeribosaya. Naomba nguvu zako Bwana, naomba neema yako Jehova, naomba kibali chako Yesu. Bwana, tujaze na Roho wako, tembelea maisha yetu Baba, tembelea maisha yetu Masia, katika jina la Yesu. Oh, rika ya bosaya, Bwana ni wewe tu mwenye uwezo, ni wewe Yesu, mwenye nguvu ni wewe Bwana. Hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe Bwana, wastahili Jehova, wastahili Bwana, wastahili. Heshima na utukufu ni zako, mamlaka yote ni yako, hakuna kama wewe Bwana. Umeinuliwa juu Bwana, matendo yako ya ajabu hufananishwi na chochote Bwana, hulinganishwi na chochote unayotenda ni ajabu Yesu. Bwana tusaidie Baba, tutetee Baba, tupiganie mfalme, maana Bwana ukituacha hatutaweza. Tunaomba ya kwamba siku ya leo Bwana ukutane na maisha yetu. Ingia mbele za Bwana sasa, mwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana leo niko hapa, mwambie Bwana usinipite, mwambie Bwana usinipite, mwambie Bwana nakuhitaji, mwambie Bwana nakuita leo, usikie kilio changu. Bwana anasikia, Mungu anasikia, ataenda kujibu maombi yako. Mwambie Bwana niko hapa, inategemea na vile utamuomba. Rika ya bosaya, rika la babosa, yabaseketari Hautabakia jinsi ulivyoingia. Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Mungu anaenda kufungua sasa. Ingia maombi, omba, omba kwa uchungu. Mwambie usinipite leo. Mwambie ninakuhitaji wewe. Mwambie wewe ndio msaada wangu. Mwambie wewe ndiwe kimbilio pekee. Bwana atakukumbuka leo. Bwana atakumbuka maisha yako. Bwana atafungua maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nguvu zako sasa Bwana. Tembea mahali hapa Jehova, tembea Baba yangu Masia. Ni wewe Yesu, ukanene nasi Baba, ukatusaidie Baba, ukatutie nguvu, ukabadilishe maisha yetu, maana Bwana tumekuja kukutana na wewe Yesu. Naomba usitupite Baba, usitupite Jehova, usitupite Masia, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, nena nasi Bwana, kutana na mioyo yetu sasa, kutana na maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Oh, rika ya bosaya yabaseketeribozia, mwambie Bwana anga ya kwetu iliyotufuatilia leo Baba, ninaikamata hiyo anga. Haijalishi ni anga gani, haijalishi ni anga ya mateso, haijalishi ni anga ya uchawi, haijalishi ni anga gani inayofuatilia maisha yako. Ukimwambia Bwana atakufungua leo, ukimwambia Bwana atatenda. Mungu wangu, naomba ya kwamba ukatende miujiza Baba, ukatende maajabu Yesu, ukafungue watu Bwana siku ya leo Baba, ninakuomba ya kwamba Yesu ukatende maajabu Baba, tembelea maisha yetu. Hiyo anga inayosimama mbele yangu, hiyo anga iliyonena Bwana, nami Baba ninasimama mbele zako nikinena ya kwamba Bwana, hiyo anga haina nafasi ndani yangu. Hiyo roho ya kuhangaika, roho ya mateso, roho ya uchawi na uganga, hiyo nguvu ya kuzimu Baba, ninainyamazisha leo Bwana, nainyamazisha leo katika jina la Yesu. Kila magonjwa yakauke, kila uchawi uteketee, kila mapepo yateketee katika jina la Yesu. Baba, sema na mioyo yetu, tusaidie mfalme wa ajabu. Mwambie Bwana siku ya leo, mwambie Bwana siku ya leo, mwambie Bwana siku ya leo, mwambie Bwana siku ya leo. Anasikia kilio chako, anasikia kilio chako. Mwambie niko hapa Bwana, nahitaji unitendee Baba, nahitaji unifungue Yesu, nahitaji unene na mimi siku ya leo Bwana. Leo ikawa siku yangu, leo ikawa siku ya kufunguliwa kwangu, leo ikawa siku ya kukombolewa kwangu. Maana Bwana, tazama Jehova, miaka mingi nimekuwa kwenye mateso, miaka mingi nimekuwa kwenye mateso. Bwana, imetosha, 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 imetosha. Leo Bwana ninatoka kwenye vifungo Baba, natabiri ninatoka leo Bwana, ninatoka. Haijalishi ni madhabahu gani Bwana, naomba Bwana unitetee, naomba Bwana unitetee, Yesu nitetee, Baba nitetee, tetea maisha yangu Baba, tetea maisha yangu Yesu, tetea maisha yangu Jehova, tetea maisha yangu Bwana, katika jina la Yesu. Omba kwa ajili ya familia yako, mwambie Bwana ikumbuke leo, mwambie Bwana tetee familia yako, kila roho inayoandamana nayo, mwambie leo ni mwisho, mwambie leo ni mwisho, mwambie ya kwamba leo ni mwisho. Oh Yesu, simama Bwana, simama Yesu, simama, tawala Bwana, tawala Yesu, tawala Jehova, chukua nafasi Baba, chukua nafasi Bwana kwa ajili ya familia yetu Baba, ninakuita wewe, maana hawawezi bila wewe. Nakuhitaji Baba, kwa ajili ya mama yangu, kwa ajili ya baba yangu, nawaleta mbele zako Baba, ndugu zangu wote Bwana, nawainua mbele zako, nikipiga kila anga ya giza, kila roho ya mauti iliyotumwa kwao leo Baba, ninainyamazisha kila nguvu ya kuzimu, roho za devil worshiper, roho za Vifungo vya uchawi, laana ya ukoo, laana ya kuzimu, Bwana ninaivunja leo, ninateketeza na moto, naitisha mbingu ya moto sasa, ikakaushe kila vifungo, ikakaushe kila uchawi, ikakaushe kila uganga, ikakaushe kila mapepo katika jina la Yesu. Natabiri wafunguliwe, natabiri wafunguliwe, kuanzia leo wafunguliwe Bwana, wakaone uzima, wakaone uzima, wakakuone Bwana ukitenda, wakakuone Yesu ukitenda maishani mwao Bwana, wakuone wewe, wanapotembea watembee na wewe, wanaposimama wasimame na wewe Bwana Yesu, simama nao, fungua Baba kila vifungo katika jina la Yesu. Naomba ya kwamba Bwana ukatembelee maisha yao Bwana, wasaidie Baba, wasaidie, hawawezi bila wewe, hawawezi bila wewe, katika jina la Yesu. Naomba msaada wako, naomba neema yako Baba, naomba kibali chako Jehova, tukuka maishani mwao, tukuka Baba siku ya leo Baba, tembelea maisha yao katika jina la Yesu. Omba kwa ajili ya familia yako. Haujui shetani amepanga nini. Unaweza kuwa unaomba roho ya mauti ikaruka kwako ikaingia kwa familia yako. Mwambie Bwana, nakataa hiyo roho, ninakataa leo hiyo roho, ninakataa leo katika jina la Yesu. Kemea hiyo roho, kemea hiyo roho katika jina la Yesu. Oh, rika yabosaya yabaseketeribosia rika labosika yabaseketeribosaya oh, riamasika yabakoribobosia. Bwana, ninang'oa roho ya mauti, nakataa Baba, kwa familia yangu, kwa wazazi wangu, kwa mtoto wangu. Bwana, ninakataa hiyo roho ikatoweke sasa, hiyo roho ikavunjike, ikavunjike, ikatoweke sasa katika jina la Yesu. Achilia nguvu ya moto Baba ikawazingire waingiapo watokapo, wakuone Bwana ukitenda, wakuone Bwana ukitenda, wakuone Bwana ukitenda. Yesu, tenda sasa, tenda asubuhi ya leo Baba, tembelea maisha yao, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Baba mwenye uweza, wewe ni mfalme wa falme, hufananishi na chochote Bwana. Unatenda mema Yesu, unatenda mema Bwana, unatenda miujiza. Nahitaji ya kwamba nikuone siku ya leo Bwana, akafungua kila vifungo Baba, akafungua kila vifungo katika jina la Yesu Kristo. Oh Yesu wastahili Baba, watosha Jehova, unaweza Mungu wa mbinguni, wastahili Jehova, wewe ni wa ajabu Bwana, wewe ni Mungu mkuu mfalme, katika jina la Yesu. Omba kwa ajili ya kanisa la Bwana, mwambie leo shuka, mwambie Bwana shuka mahali hapa, na ujaposhuka usiniache. Mwambie Bwana shuka, unaposhuka usiniache, maisha yako yakabadilishwe, kila vifungo vikafunguliwe, Mungu akakomboa maisha yako, Mungu akakomboa maisha yako. Ondoa ile roho iliyosimama mbele yako, mwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana katika ibada hii, Yesu usitupite. Ibada hii siwe ya kawaida, ibada hii ikawa ibada yenye nguvu, ibada hii ikawa ibada yenye kufungua. Bwana Yesu akafungue watu, Yesu akafungue watu siku ya leo. Bwana akatenda miujiza ya ajabu. Oh Yesu, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana siku ya leo, simama mwenyewe Bwana siku ya leo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ibada. Bwana Yesu, ninakuomba ya kwamba Bwana ukachukue nafasi, maana Bwana hatuwezi bila wewe. Ibada hii Baba tunaileta kwako, tunaomba ya kwamba Bwana ukaachilie neema, ukaachilie kibali na nguvu za Mungu. Kila mapepo yote Bwana yanayopingana na ibada, anga yoyote Bwana inayopingana na ibada, kila roho ya kuzimu, mapepo na uchawi, roho yote ya devil worship, mapepo yanayotumwa na kujituma, roho ya baharini, roho ya kwenye anga, nasambaratisha hizo maroho, kila maajenti wanaosimama ili Bwana kuangamiza ibada hii. Yesu, ninakataa hizo roho Baba, ninakataa hizo roho Yesu, ninakataa katika jina la Yesu. Kila vifungo Baba, Bwana ninakataa maajenti wa kuzimu. Bwana achilia moto, Yesu achilia moto Baba, achilia moto, kateketeze Baba, teketeza Jehova kila vifungo Baba, kila uchawi Jehova. Bwana achilia moto, Yesu achilia moto, achilia moto asubuhi ya leo Moto, uchawi wote Bwana, achilia moto sasa kwenye moto mahali hapa, achilia moto. Yesu, ninaitisha moto Bwana, ninaitisha moto Baba, teketeza, teketeza Baba, teketeza Baba, teketeza Baba, hata waliojipanga kwa ajili ya kuharibu leo Bwana, ninafunga hizo roho Baba, ninazifunga hiyo roho Baba, ninaikamata kwenye, ninaikamata, ninaisambaratisha, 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 ninaisambaratisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ingia kwenye maombi mpendwa, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana siku ya leo ibada hii sio ya kawaida. Mwambie Bwana siku ya leo ibada hii ikawa ya utofauti, ibada hii ikawa ibada yenye nguvu, ibada hii ikawa ya baraka. Oh Yesu wastahili, oh Baba wastahili. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Yesu? Hulinganishwi na chochote Baba, hufananishwi na chochote Yesu. Bwana simama.
Baba, mbele yako tunakuabudu Mtakatifu, tunakuazimisha jemedari, tunakupa sifa Mungu mwenye nguvu, tunakuazimisha Mungu mwenye uweza. Unastahili sifa Jehova, unastahili heshima Baba. Tunalibariki jina lako Mtakatifu, tunakurudishia wewe Bwana heshima na utukufu, vyote ni vyako Jehova, unastahili. Asubuhi ya leo mwazimishe tu Bwana kwa kinywa chako, mwambie Bwana, hakika wewe unaweza, wewe unatosha, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu mwenye nguvu, unayestahili sifa. Katika wewe Jehova hakuna jambo linashindikana, yote yanawezekana kwako. Asubuhi ya leo Baba tunakupa sifa, unastahili Jehova, unastahili jemedari, unastahili Mtakatifu. Acha Bwana, chukua nafasi ndani yetu, chukua nafasi kwa nyumba hii, vipindi vyote vya ibada hii tunavika. Amen. Yenye imani. Haleluya. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Geukia tu jirani yako na msalimie na mkaribishe kwa ibada. Salimia jirani yako kushoto na kulia, karibishe yeye kwa ibada hii. Mwambie ni ibada iliyojaa nguvu za Mungu, ni ibada iliyobeba baraka yako asubuhi ya leo. Karibishe tu, mwambie kuwa tayari kwa ajili ya kubarikiwa.